ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia waombolezaji wote kwamba wallahi tutakujaribuni, tutakupeni mtihani kutokana na kupata hofu katika nafsi zenu, lakini wakati mwingine mtihani wa njaa, wakati mwingine mtihani wa kupotelewa na mali, wakati mwingine kuifiwa na ndugu, jamaa, marafiki. Mwenyezi Mungu anatuambia hata wakati mwingine matunda pia yatakosekana. Almuhimu, kwa namna moja au nyingine, Mwenyezi Mungu atatujaribu. Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pindi waja wanapofikiwa na mitihani hii na majaribu haya, wape bishara njema, wape furaha endapo wataurejesha musiba huo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao watakaosema hakika yetu sisi sote ni miliki ya Mwenyezi Mungu na hakika yetu sisi sote kwake yeye Mwenyezi Mungu tutarejea. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba kwa fadhila zako na kwa rehema zako, wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki, kwa mujibu wa imani ya kila mmoja wetu, kila mmoja mweke mahala panapostahili kwa imani yake. Kwa Waislamu, maelekezo tumefundishwa, Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Ewe Mwenyezi Mungu, wasamehe makosa yao, warehemu, waingize peponi kwa rehema zako. Nitumie fursa hii kutoa salamu za Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania na kutoa pole kwanza kabisa kwa waifiwa wote, lakini pia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa Watanzania wote. Tuendelee kuwa na subira, tumtii Mola wetu na tujiandae kwa safari hii. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba tukubalie maombi yetu kwa rehema zako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.